Tukafa sifa wakati yoyote, tunaweza tukafa, tukafanya nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inafika wakati wa Mkristo anasema afanye nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwaka tumeanza vizuri na tumeomba mambo makubwa, tumeomba mambo makubwa makubwa. Mungu afanye, nitafanya, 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 itafanyika hii na lile na lile. Sasa kuna mchakato. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mchakato ambao uko hapa katikati. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii vita ama hii game iko mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Huu mchezo uko katikati ya hii miezi kuanzia Januari hadi Disemba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mchezo fulani ambao wewe unatakikana uwe ndani yake. Bwana asifiwe sana. Ambayo wewe na mimi tunastahili tukaweze kuutambua. Ndiposa vile vitu ambavyo tunavyovihitaji, matakwa yetu tunayotaka, kila kitu ambacho sisi kama wanadamu tunatamani ama Wakristo tunahitaji, ni lazima tuwe na neno la shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tuwe na neno ambalo linaitwa nini? Shukurani. Hili neno shukurani litaleta kila kitu ambacho tunachokihitaji. Maandiko ikasema kwamba na hatimaye yote tumpe shukurani Yesu Kristo ambaye ndiye mkombozi wetu. Yeye akiwa mkombozi wa maisha yetu, kila kitu kinawezekana wakati ambapo nimeshukuru,
Amen.
nimeshiba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati ambapo umeshiba uko sawasawa, mupe shukrani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili akuwezeshe kesho ili upate ingine. Wakati ambapo unapokataa kushukuru, Yesu itakuja, lakini itakuja katika ile njia ya mng'ang'ano. Ni nani ambaye anatamani kung'ang'ana? Bwana asifiwe sana.